ZumaridiNews TV.
Huyu ni mama wa mtumishi wa Mungu. Huyu mama leo kaja nilikuwa kumbe ni binti. Tuliyomuona jana jamani, juzi ile Ijumaa amekuja hapa. Kumbe ni binti, jaona leo. Ona jinsi alivyokuwa ile siku. Yaani kama vile amechanganyikiwa juu ya sababu ya binti yake. Lakini leo angalia, kumbe ni binti sio mkubwa. Ni binti, huyu ndio binti wa kwanza. Unaona binti wa kwanza kuzaa. Jamani, watumishi. Basi mama ataongea juu alivyomtesekea binti yake, lakini pia binti naye yuko hapa mahali hapa. Amina, watumishi wa Mungu. Wewe sasa uongee mtumishi wa Mungu, alafu mama utampa na yeye alikuwa mzee wa kanisa huyo. Anasema.
Kwa majina yangu ninaitwa Rehema, hayo ni majina niliyopewa huko nilikotoka, lakini kwa sasa hapa kwa baba yangu ninaitwa Diana mwana wa Mfalme Zumaridi. Napenda kumshukuru Mungu wa Mfalme Zumaridi kwa kile alichonitendea. Kwa kweli ni jambo la kustaajabisha sana, kwa sababu mimi nakuja hapa nilikuwa nina hali mbaya sana, hali ambayo kiukweli waliokuwepo waliona na walishuhudia kile ambacho Mungu amenitendea. Nilikuja nikiwa ni mgonjwa ambaye siwezi kutembea, siwezi kukaa, yaani hata kukaa kama hivi walivyokaa wengine nilikuwa mimi siwezi, kusimama nilikuwa siwezi. Ni ndani kama ya miezi 6 niko katika mateso, lakini si miezi 6 tu, hiyo ilikuwa ni mateso. Ugonjwa nina kama mwaka ninao. Nilizunguka hospitalini mara ya kwanza nikijua ni tatizo la hospitali, wakawa wananiambia ni misuli, misuli, lakini misuli ikawa inazidi misuli. Kila siku ninaumwa, ugonjwa unazidi kuongezeka. Ndani ya hii miezi 6 ambayo sasa ndio nilikuwa taabani, nikagundua kwamba hii si misuli bali ni kitu mamake na misuli. Ikabidi nianze kuwa nahangaika sasa katika maombi. Mimi nilikuwa ni mwana ufunuo ambaye baba yangu wa kiroho alikuwa anaitwa Baba Bendera. Nimeabudu pale miaka 12 sasa, na nilikuwa ni mtarajiwa ambaye nilikuwa tayari nimebaki kidogo kuapishwa niwe mchungaji hapo Misungwi. Kwa hiyo katika prosesi za kuendelea kufuatilia nyaraka za serikalini kwa ajili ya kufungua kituo hapo Misungwi, ghafla tu hii hali ikanitokea. Baada ya kunitokea nikaanza kuhangaika, nawaambia mapasta, wakawa wananiombea. Nimeombewa sana sana sana. Baada ya kuonekana kwamba inashindikana, wakaniambia inabidi tumtafute baba yetu wa kiroho mkubwa zaidi, kwa sababu hii swala naona kwamba sisi linaelekea ukingoni. Na ni kweli nikamtafuta babangu wa kiroho kwa sababu ananifahamu vizuri, mtoto wake wa kiroho. Nikamtafuta babangu Bendera, nikamuomba, nikamwambia nina hali mbaya na hapa nilipo sijui ninaelekea wapi. Aliniombea, na baada ya kuniombea akaniambia utapona, hakuna tatizo, utapona tu. Lakini hali ilikuwa inaendelea kuwa mbaya siku hadi siku, yani nazidi kuhangaika. Yani nilikuwa angalau nina uwezo hata wa kuwa natembea kidogo, ikafikia hatua yani ile hata ule uwezo wa kuinuka nikawa sina tena, ni wa kukaa hapo hapo, napiga magoti na inama. Ndio ilikuwa staili ya maisha yangu ndani ya miezi 6.
Hebu nenda pale juu kwa wafanyie hivi jinsi ulivyokuwa una pale juu. Alikuwa na hivyo hivi. Umemwona watumishi? Alikuwa hivyo usiku kucha, mchana kutwa mpaka miezi 6. Yuko hivyo hivyo hivyo, yuko hivyo. Hamna kukaa ulipokaa wewe hivyo. Hayo kama hivyo kwa kwenye ibada hivyo hamna kukaa, hamna. Jamani shetani.
Kwa hiyo hata kula ilikuwa inafikia hatua nalishwa kama mbwa. Nikipiga magoti hivyo nawekewa chakula mbele, ninaanza kula nikiwa nimepiga magoti na mikono. Nikimaliza wanapeleka sahani, wakitaka kuniogesha hivyo hivyo. Yaani mimi naambiwa tusogea kidogo, vile vile naweka magoti hivi, naweka hivi na naogeshwa. Baada ya hapo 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 hivyo hivyo unaniacha hivyo. Hamna kinachofuata, kusema waliinua nipeleke wapi, hakuna. Kwa hiyo nimeishi hivyo nikiteseka. Baada ya kuona sasa mateso yanazidi na sipokee uponyaji wowote na sina msaada wowote, ilifikia hatua kiukweli, yani hadi nilikuwa nikiwapigia simu. Inafikia hatua mtu unampigia simu, askofu wako mkuu anakuambia nipo kwenye kikao. Hapo nina hali mbaya, niko mahututi, yani hali ya mwisho. Ananiambia mtumishi, subiri, niko kwenye kikao, nikimaliza nitakutafuta. Sasa baba Yuko kwenye kikao. Mimi naona hali yangu ni mbaya. Yaani ninakoelekea naona kabisa kifo mbele yangu. Sasa yeye ameenda kwenye kikao, maana yake mimi hii roho anataka iondoke. Nikakata tamaa. Lakini katika pita pita mtandaoni nikaona kuna binti mmoja alikuwa anaabudu hapa, ameposti video ya binti mmoja alikuwa ni kichaa.
Yubi
Akaposti hiyo picha, nikaifuatilia kwenye TikTok. Nilivyofuatilia mbona huyu kichaa kama matukio yake yote mwanzo anacheza anafanyaje? Nikawa nafuatilia, lakini mwishoni nikaona anatoa ushuhuda. Huyu hapa. Nikaona mwishoni anatoa ushuhuda wa kushukuru. Sasa nikaifuatilia video nikasema mbona kama hapa mwanzo alikuwa kama kichaa, anacheza kabisa, yani akili hazima kabisa, hata ukiangalia mwenyewe unaona kabisa huyu mwenda wazimu. Sasa imekuwaje tena hapa anashuhudia amepona? Akili kaingia, inawezekana huku kuna kitu. Japokuwa maneno ya mtaani huku tuliko kiukweli panaongelewa vibaya. Panaongelewa vibaya. Hata mimi nilipokuwa huko kwenye imani wakati tunaendelea na mafunzo ya kiutumishi nilikuwa nikisikia hizo story kwa kiongozi wetu, alikuwa anasema huyu Zumaridi alikuwa ni mtumishi wangu lakini aliasi. Kwa hiyo yani kule ni laana tu kuliko kule. Hawezi kubarikiwa, yani kule hakuna mafanikio. Kwa na mimi nikabeba nikasema, hasa huyu anasema amelaaniwa na ametoka kwa baba huyo huyu, itakuwaje sasa mimi nikienda niende tena kule nitasaidika kweli au naenda kuingia kwenye laana? Lakini sasa tatizo langu limefika mwisho na wao wameshindwa kunisaidia. Nimeshazunguka kwa maaskofu wake wote, Kahama nimekwenda, Kibondo, yani maaskofu wake wote nimemaliza.
na Mwanza.
Na Mwanza hapa kwa mama yangu hapa ambaye alikuwa ni askofu wa mji, ilifikia hatua yeye ndiye aliniblock kabisa, yani hadi kwenye simu akaniblock. Mpaka nikajiuliza nikashindwa, sasa ni nini? Sasa mimi ndo nilikuwa naandaliwa kwa mtumishi, sasa ningekuwa naenda kuchunga nini kama mimi mwenyewe nimepigwa tayari hapa? Na nimepigwa nimeshindwa kusaidiwa. Sasa mimi naenda kuchunga watu gani? Naenda kuwachunga hao? Baada ya kutafakari hayo sana, ikabidi usiku ambao nimezidiwa kabisa, yule binti nikamtafuta, yule binti aliposti ile clip, nikamwambia unamfahamu huyu mtumishi? Akasema ndiyo, mimi naabudu kwake. Nikamwambia naomba namba yako ya simu nipe mwongozo, ila mimi nina shida sana. Shida yako ataiweza? Akaniuliza unaumwa nini? Nikamwambia mimi tatizo ni mguu, siwezi kutembea hapa nilipo, nimeshapigwa nimepigika, siwezi hata kutembea. Akaniambia yani huku wewe unachelewa, wahi utapona. Nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuwasiliana, tunawasiliana. Mwisho wa siku mpaka kweli kafikia hatua nikaja kwenye ramani, nikayaona yaliyomo, na mimi kweli yaliyoongelewa yote yakawa ninayafahamu na ninayaona. Kwa hiyo sikuwa hata na la kupinga. Kila kilichoongelewa kilikuwa cha kweli. Mpaka nikabaki nashangaa siku ya ramani, nasema sasa kuna watu wanasema kule huyu analaana. Sasa mbona haya ni ya kweli? Na sasa hapa sijamfikia mtumishi wake. Hawa ni watumishi tu wengine. Yeye mwenyewe baba sijamuona. Sasa mbona ile ramani imeongelea maisha yangu yote yamenyoka na ninayajua. Nikasema basi naamini hapa Mungu atanisaidia. Kwa hiyo nikatoka hapo nikarudi nyumbani. Yaani kitendo cha kutoka hapa kwenye ramani kurudi kule kama ndio nilimkuwa kishetani, akasema sasa ndio utaniona. Yaani niliteseka ikafikia hatua yani hata ile tena hali hata ya kubebeka tena nikawa siwezi. Hapo hapo. Kwa hiyo mpaka siku ninakuja hapa usiku wake ilibidi tu nikiri, nikasema Mungu, mimi naomba niende huko ambako wanasema huyu mtu amelaaniwa na hana nguvu yoyote. Je, Mungu unanipa kibali mimi niende huko ama niache nielekeze sehemu ambapo wewe upo? Maana huku nako nimefeli. Lakini usiku niliona kama maono. Mimi mfalme nilikuwa sijawahi kumuona, ila nilimuona kwenye mitandao. Nilionyeshwa ofisi yake, alikuwa amekaa kwenye kiti akiwa ofisini. Nikaambiwa kwenye maono kwamba hapo nenda, nipo. Na ndipo asubuhi nilipochukua hatua nikaamua kuja. Nilipofika, lakini nilikuja nimebebwa, yani siwezi tena, niko hali ya mwisho. Yani hali ya mwisho kabisa. Nikaja nimebebelewa na vijana, walifika wananiweka kule mapokezi, nikapelekwa mpaka kule, nafikiri hata hapa nilala, wakanitoa mpaka nipaka supermarket nikiwa katika hali ya mwisho. Yaani mwenyewe nishakata tamaa, lakini ninasema mimi nimekuja sasa, naamini huyu ataniponya. Ataniponyesha tu kwa sababu kwenye maono nimeshaona tayari kwamba huyo ndiye nipo. Kwa nikaja. Kwa hiyo baba alivyokuja akanikuta katika hali ile, kwanza aliuliza, huyu ndivyo anavyoishi hivi?
Wakamwambia ndio, yani huyu ndivyo hivyo hivyo. Akaniuliza, wewe ndio uko hivi hivi unakaa hivi hivi? Nikamwambia ndio. Hawezi hata kulala. Nikamwambia silali. Yaani mimi hali yangu ndio hii mnavyoiona. Nikaganda tu hivyo hivyo. Akaniambia wale watumishi, mbebeni huyu mpelekeni huko juu. Kweli wakaja wakanibeba wakanipeleka. Nilipofika pale mimi kwa kweli sikuwa na ufahamu kiukweli. Kuna wakati yani hadi nashindwa hata kuelezea. Kuna wakati nilikuwa sina hata ufahamu. Wakati ananiombea mimi yani sielewi kinachoendelea.
Alizimia. Yaani kweli, yaani kile kitu kwa ndani yake kilitoka. Kilipotoka akazima sasa, kwa hiyo alikuwa bado hajarudi. Yeye sasa mwenyewe.
Kwa hiyo nilikuja tu kushtukia, napata nguvu, napata ufahamu, nainuka. Wananiambia leta mkono, naweka. Yaani hapo hapo naona nina nguvu za kutembea. Mpaka mimi nikashangaa, nini kimetokea kwangu? Yaani hapo hapo tu nikainuka. Huyu natoka. Kwa kweli napenda kumshukuru sana Mungu wa Mfalme Zumaridi. Napenda kumshukuru sana kwa muujiza huu alionitendea. Kwanza haikuchukua hata dakika, sio hata dakika 5 kama zilifika.
Hazikuisha.
Hazikufika, kitu ambacho kimeshindikana kwa muda mrefu na nimehangaika muda mrefu ndani ya kanisa langu, lakini hakuna msaada nilioweza kupata. Hapo hapo mpaka dakika hii mimi mwenyewe ninakiri kabisa kwamba hapa kuna Mungu wa kweli.
Kwenye kanisa lale ulikaa wiki.
Nilikaa wiki moja.
Kanisa la Bendera la Kahama. Alikaa wiki hii, ikashindikana akarudishwa. Jamani. Kwa hiyo akatembea watumishi tu. Alishahidi mzee hapa, aliona kipindi anabeba, si ulikuwepo? Alikuwepo, alishuhudia, aliona mwanzo mwisho mpaka anapandishwa kule juu, mpaka anatoka na apita pale anatembea. Alikuwepo na mke wake. Kwa hiyo nawaambiaje wanadamu wanaopinga imani ya Zumaridi sasa?
Kiukweli nafikiri ni kama giza fulani ambalo limetanda katika macho yao, hawaoni mbele. Niseme tu kwamba kwa matendo haya yanayoendelea kutokea, kiukweli sina hata cha kuongea, lakini nawaombea sana Mungu awape neema, awafunulie kile kilichoko mbele yako.
Kuna dawa yote ambayo nilikupa dawa labda yote ya kienyeji.
Hakuna chochote kiukweli, na wala nilikuwa sikufahamu, na ndio mara ya kwanza kukutana na wewe kwa mara ya kwanza.
Pigia makofi mtumishi wa Mungu. Amina. Sasa hivi unajisikiaje?
Yaani ninalala vizuri, ninaamka vizuri, niko vizuri kabisa kama ninavyoonekana.
Sasa hivi uogeshwi,
Hakuna kuogeshwa, ninaoga mwenyewe, kila kitu nafanya mwenyewe.
chooni.
Na ninatembea vizuri tu, yani sina shida yoyote.
Hebu tembea tembea hapo. Umeona watumishi? Umeona kiwango alichonacho mfalme? Kwa macho umekiona, sio maono. Ukiambiwa maono mwanangu yuko mbali. Ukiona niko karibu tu hapa sasa, mbona yuko karibu? Mungu tunamwona yuko karibu na sisi. Mwanangu yuko mbali kiroho, umeona sasa matendo ndio kama hivi. Niambie mama sasa leo ongea. Jamani.
Atukuzwe Mfalme Zumaridi. Kwa majina naitwa Asia Usuda. Hilo ni jina la ukoo, ila kanisani niliitwa Utukufu wa Bwana. Lakini katika utukufu huo mimi sikuishi ndani ya utukufu, maana nilibebeshwa mizigo ya matatizo, magonjwa, shida, laana, kukosa pesa, ukifanya biashara haziendi, kumbe natembea na laana. Sasa nikawa nawaza huu utukufu unanisaidia nini? Mimi kama mimi, mbona siishi katika utukufu? Twende kwenye mada. Nimefika hapa katika kanisa la Mfalme Zumaridi nikiwa na mwanangu mgonjwa sana. Alishanipa mawazo mno, nishatembea naye katika makanisa mbalimbali, hata ambao siwafahamu. Nilienda kuomba msaada. Kuna watumishi wengine unafika pale Badala ya kusaidie anakuweka kwanza pembeni kwamba tutaongea. Mkimaliza ibada unamsogelea, anakuambia vita yako ni kubwa sana, vita yako ni kubwa sana. Ni sawa, vita ni kubwa, ndio maana nimefika hapa unisaidie, lakini msaada hakuna. Anaishilizia kukwambia utakuja Jumatano, utakuja Ijumaa, utakuja Jumapili, na hata ukirudi na kurudi msaada hakuna. Kwa kweli mwanangu kanitesa mno. Nashangaa leo siku moja dakika 5 mtoto kasimama kaanza kutembea. Hakika ninamshuhudia Mungu wa mahala hapa. Ni Mungu mwenye uwezo mkubwa. Ni Mungu mwenye nguvu. Mungu wa mahala hapa ni Mungu. Tunatembea mahala pote, lakini si mahala zote, si kanisa zote zina Mungu. Vingine ni majumba tu ya kwenda kuabudia na kujifichia. Hakika ninaamini Mungu huyu anayesemwa vibaya ndiyo Mungu mwenye matendo makuu. Nimemuona mwenyewe, nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu. Tulipofika mahali hapa alikuwa ananyanyuliwa na wanaume vijana wenye nguvu, wawili, watatu, wanne, wanambeba juu juu, wanampandisha juu huko kama alivyokwisha simulia. Tulipofika huko, mimi nikawa nawaza moyoni, Mungu nione, Mungu nitazame, isije kuwa kama kule ambako tulikuwa tunaenda hakuna msaada, tunarudi nyumbani na matatizo yetu. Mungu nisaidie leo mtoto wangu apone kabisa, niuone ukuu wako. Kwa kweli nilitazama dakika 5 hazijaisha, mtoto nikaona anainuka, anatikisa miguu, anasimama, anatembea kama mlivyoona waliokuwepo, Mungu alivyotenda. Na maana wakati wa kwenda alienda mwenyewe amebebwa, wakati wa kurudi karudi anatembea mwenyewe kwa miguu yake. Huyu Mungu ni Mungu mwenye maajabu makubwa. Nitoke hapa niende wapi? Nitoke hapa niende wapi watumishi? Nimefika. Nilichokuwa nakitafuta ni hiki, kwamba niabudu mahala ambapo Mungu anadhihirika, Mungu anaonekana. Na kutembea kote nilikuwa natembea nikidhani kwamba nitampata Mungu, lakini cha kushangaza Mungu amedhihirika sehemu ya mwisho. Tunakuja tunasema hapo ni mwisho, sitakwenda sehemu nyingine, sitaruhusu tena nafasi kwamba fulani njoo huku niite nikaende. Hapana, ninakwenda kwa Mfalme Zumaridi mara ya mwanzo na iwe mwisho. Na kweli Mungu ametenda. Imekuwa mara ya kwanza kuingia na imekuwa mwisho wa matatizo yangu. Mtoto magonjwa amemwachilia, yale yaliyoshindikana kwamba hayawezekani, mna vita kubwa, mimi vita sijui ya nini. Nikawaza Mungu hayupo, na maana Mungu akiwepo, Mungu hashindwi na jambo. Hakuna Mungu anayeshindwa na maradhi ya mtu. Mtu kama anakuamini ya kwamba Mungu upo, Mungu lazima udhihirike. Sasa leo nimeamini Mungu yupo katika ufalme wa Zumaridi hapa. Mungu yupo na asifiwe Mfalme Zumaridi.
Ulikuwa mzee wa kanisa. Ulikuwa mzee wa kanisa kule.
Ndio.
Sasa tulikuwa mzee wa kanisa hapa kwa Zumaridi.
Chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.